Leta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuambia anawapenda watu wa Kaugei.
Kwa maana ya Singida, kila kijiji cha mkoa wa Singida tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu kitakuwa na umeme. Hii ni kazi kubwa sana amefanya rais wetu, na naomba tumpongeze sana. Kaugei oye! Unaweza kuwa unatamba wewe unapenda wanyonge, lakini wanyonge wanakufa hawana madawa, wanyonge hawana maji, wanyonge hawana umeme, wanyonge hawana shule, lakini unaimba huko unapenda nini? Wanyonge. Huko sio kupenda wanyonge, ni kuwahadaa. Rais Samia huwezi kumsikia anaongea habari ya wanyonge. Rais Samia anafanya kazi ya kutatua matatizo ya watu. Moja, angalieni anavyowekeza kwenye shule za msingi na sekondari. Analeta fedha nyingi sana ili watoto wenu wafanyeje? Wasome. Leo tuna madarasa ukienda ni kama yale tunayaona kwenye video tunayoyaona Ulaya, sio kweli jamani? Unakwenda shule zetu hizi za hapa. Leo nimetoka kule Iyumbu, shule ya sekondari tunaifungua, tunaenda kuifungua, kuna tiles pale shuleni, kuna umeme tumefunga tayari ndani ya miaka miwili na nusu. Huyu ndio ambaye akisema na wajali wanyonge anamaanisha. Angalieni anapoleta miradi ya maji, analeta hela za sekondari, analeta VETA kila wilaya, anajenga zahanati, anajenga vituo vya afya. Hapa Singida katika wilaya zetu 8 kote amemaliza kujenga hospitali za wilaya, ikiwemo hospitali yetu ya Ikungi. Leo hii kesho kutwa, juzi amegawa ambulance kila halmashauri, ambulance 2 na gari moja ya wagonjwa. Huyu ndio rais anayejali wanyonge, anawajali. Kwa nini? Kwa vitendo. Rais huyu amekuta bei ya mbolea 140,000. Mwaka jana akaweka ruzuku akaishusha mpaka 70,000, na mwaka huu inaendelea 70,000. Huyu ndio anayejali nani? Anayejali wanyonge kwa vitendo. Kwa anawekeza kwenye afya yetu, anawekeza kwenye elimu yetu kuondoa ujinga, lakini anawekeza vikubwa kwenye kuondoa umaskini wa watu wetu. Kama niwaambie watu wa Kaugei, leo hii sisi watu wa Singida tuna miradi iko kwenye stage mbalimbali, miradi 92 ya umwagiliaji. Rais Samia anataka Singida tumwagilie ekari 400,000. Maana yake nini? Anataka ndugu zangu mlime mara tatu kwa mwaka. Ukilima mara tatu kwa mwaka, umaskini umefanyaje? Umeondoka. Leo hii tunamsubiri Mungu alete mvua. Tutahangaika kalima, baada ya miezi 4 tunakaa nyumbani tunaangaliana. Sio kweli jamani? Kile ulichokivuna unakila, kinaisha. Ikija wakati kwenda hospitali somesha watoto huwezi. Sasa rais anasema nataka Watanzania wangu wanaopenda kulima walime mara tatu. Kwa nini? Kwa mwaka. Na ili walime mara tatu kwa mwaka ni kufanya kilimo cha umwagiliaji. Na sisi Singida wanasema Singida haina mvua nyingi, lakini Singida tuna maji mengi sana ambayo mengi yanapotea. Tunataka tuanze kuchimba mabwawa, kuvuna maji haya ili watu wetu walime mara tatu kwa mwaka, ili mifugo yetu iwe na maji wakati wote. Ninayo hakika safari ya kuondoa umaskini wa watu wetu itaenda kwa kasi kubwa sana ambayo haijawahi kupata kutokea. Kwa hiyo niwaombe watu wa Kaugei, tuna mbolea ziko Singida mjini, jiandikisheni, hakikisheni mbolea inakuja. Na safari hii hamtoipata Ikungi, mbolea itakuja hapa hapa Kaugei, mtanunulia hapa. Na nimemwambia afisa kilimo, afisa kilimo yuko wapi? Mbolea inafika lini hapa? Juma ngapi? Jumatano. Jumatano ni mbali sana. Kesho ni Ijumaa. Tumekubaliana kesho napeleka wapi? Igungira na Iyumbu. Sawa. Wale ni wafanyabiashara, Jumamosi waje huko. Tunataka eneo hili ambayo kwetu sisi ndio basket ya Ikungi.
Kama kuna eneo ndio linalisha Ikungi ni hizi kata ngapi? Tatu. Si ndio kweli jamani? Ndio. Tunaposema maisha ya Ikungi yako kwenye hizi kata ngapi? Tatu. Kwa na sisi watu wa serikali lazima tuwekeze vya kutosha na juhudi zetu kwenye hizi kata ngapi? Tatu. Kwa naomba kuanzia kesho mfululizo mpaka hiyo Jumatano uwe umemaliza kuleta mbolea kwenye kata hizi zote tatu, ili wenye fedha wanunue mbolea, wakianza kupanda wawe na mbolea ya kupandia na ya kukuzia. Afu baada hapo tuwaache waendelee na maisha yao. Tumeelewana bwana? Naomba hii DC tulisimamie. Hili ni jukumu letu. Sawa? So baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi ni washukuru sana.